Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiba liyundhira ba'san shadida min ladunhu wa yubashshira almu'minin alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Amma kwa hakika shukrani zote na ukamilifu wa sifa zote ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu yetu sisi kamteremshia mtume wake, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameshusha sura nyingi katika masafa, katika Qur'ani tukufu, lakini moja katika sura mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyofahamu, ilikuwa ni sura ambayo yeye kila Jumaa alikuwa akithirisha kuisoma, ama alikuwa ni mwendo wake kusoma sura hiyo, na kwa hiyo ikawa ni sunna, na sisi wengi wetu tunajitahidi alhamdulillah kuisoma sura hiyo, japokuwa ipo sura Ijumaa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mtume wake yeye mtume sallallahu alaihi wasallam akanisoma sura hii, na wote tunafahamu sio sura nyingine isipokuwa ni sura Al-Kahfi. Na mtume akaelezea baadhi ya manufaa na kheri inayopatikana katika sura hiyo. Kwa hiyo jambo kubwa ni kupata ibra na mazingatio, nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia. Sura kama tulivyosema imegawanyika sehemu sita. Sehemu ya kwanza, sura hii Allah subhanahu wa ta'ala akaweka katika introduction, yani ufunguzi. Kisha katikati kuna kuwa na visa hivi vinne, na mwisho kuna ufungizi, yani vile sura inavyofungwa ama hitimisho. Kwa hiyo tupo katika ufunguzi, na jambo la kwanza Allah subhanahu wa ta'ala katika ufunguzi anasema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, kwamba sifa njema na shukurani zote zinamtakia Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo kamteremshia mtumwa wake kitabu, tena hakukifanya kitabu hicho kikawa kwamba hakifahamiki ama kina mkanganyiko ama kinapeleka watu katika upotovu. La, kitabu hicho Allah subhanahu wa ta'ala amekeka kwamba kinafahamika, kila mmoja kikisoma na kifahamu kitabu hicho. Kikisoma kitabu huda linnasi, ndio maana Allah kaita uongofu kwa watu. Tena kaima, kitabu chenyewe hakibadilishi. Hakuna mwanadamu yote anaweza kubadilisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Karne kwa miaka, karne, vizazi vimepita, lakini bado Qur'ani kwa vile vile. Katiba zinawekwa, zinabadilishwa, hii haifai, hii tubadilishe, lakini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala iko pale pale. Nini makusudio? Liyundhira ba'san shadida min ladunhu, ili kitoonyo juu ya adhabu kali kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna salihat, na kutoa bishara njema kwa wale watakaoamini baada ya kukiamini kisha wakakifuatisha matendo mema, anna lahum ajran hasana, hakika wao Allah subhanahu wa ta'ala kawaandalia ujira uliokuwa bora kabisa. Upo ujira uliokuwa mkubwa kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uko ujira wa kupendeza Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao watakiamini kitabu kisha wakafuatisha matendo yao katika Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala hawa akaandalia ujira uliokuwa bora kabisa, tena makithina fi abada, tena ujira wenyewe watakwenda kuutumia milele kwa milele, si kama ujira huu utakuwa ni temporary kwa muda mfupi, la, mwanadamu ujira huu Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea milele kwa milele. Tena Allah baada hapo sasa akatoka akahama akasema wayundhira alladhina qalu tahala Allahu walada, na ili kiwaonye wale ambao wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtoto. Kwa Allah baada ya kuelezea maonyo ya jumla, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akalilenga group mahsusi, akasema makusudio kwamba pia iwaonye ambao wale wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtoto. Kwa nini? Ma lahum bihi min ilmi, hakika wao ile wanaosema hawana elimu nao, wala liabahim, wala hao baba zao waliokuta akilisema pia hawana elimu nao. Kabura kalimatu takhruju min afwahim, ni neno ovu mno ilo linalotoka katika vinywa vyao. Yakuluna illa kadhiba, hawasemi isipokuwa ni uongo tu. Kwamba jambo lote likikosa ilmu, kwamba halina mashikamano na ilmu, basi bila shaka hili jambo linakuwa ni uongo. Na tumejaribu kuelezea kuhusu swala hili kwamba liko wazi swala Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto, hili jambo haliwezekani Kabisa kabisa kwamba Allah na mtoto, ile jambo haliwezekani. Mtoto aliozaliwa na mwanadamu akaishi akala akawa anafanya ili jambo haliwezekani, kwamba Allah yeye Allah si muhitaji wa jambo, ikisha yeye akawa na mtoto. Allah hilo hana kabisa mahitaji ya kuwa na mtoto. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa ta'ala anasema baada hapo, baada ya kueleza kwamba hawa wanafata jambo bila ya ilmu na wanashikilia kushikilia msimamo huo bila kuwa na ilmu. Kwa hiyo anaomba Mtume wetu sallam na sisi, fala'allaka baghi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa, basi wewe unaweza ukaiumiza nafsi yako, ukaihiliki nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu hawa wamekataa haya unawaambia kwamba bwana haya Allah kwamba hana mtoto, kwamba haya hayafai, haya ni jambo baya. Allah Subhanahu wa ta'ala, huu ni uongo mtupu, kwamba wao kwa kukataa hili Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wewe na sisi kwamba wale ambao wenye kufikiria ndugu zetu wenye kutamka kwamba Allah ana mtoto, basi huenda ukajihiliki nafsi yako wewe, ukaiharibu nafsi yako. Kwa nini? Kwa kuonea huruma wewe. Kwa nini? Kwa sababu wao wameshikilia kalima hii ambao kwamba Allah na mtoto. Sasa Allah Subhanahu wa ta'ala anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini sasa hawa wanashikilia kalima hiyo japokuwa kwamba hawana elimu? Leo katika ulimwengu huu wa research, ulimwengu huu wa sayansi, hili swala limefanyiwa kila aina research na limeonekana kwamba halina mashiko, kwamba Allah kuwa na mtoto, yani Allah yeye Allah Subhanahu wa ta'ala na utakasifu aliotakasika, na Maryam ndo mama yake huyo alomzaa, basi huyu aliozaliwa yeye ndo amekuwa mwana. Kwa Allah anaeleza kwa sababu gani, kwa nini japokuwa hili jambo halina ilmu, halina mashiko, si ya kisayansi, si kiakili, si kifikra. Anasema kwa sababu kubwa unaofanya hivyo, inna ja'alna ma 'alal ardi zinata laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Anasema hakika tumefanya yaliyokuwa juu ardhi kuwa ni pambo lake. Hivi vilivyokuwa juu ardhi kuwa ni pambo lake. Kwa nini? Makusudio linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ni kuwafanyia mtihani wao nani mwenye matendo mazuri zaidi. Hapa kidogo utajiuliza sali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea watu ambao kwamba anaambia Mtume sasa asihiliki nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu kwa haya wao wanatamka, basi Mtume sasa sallam anaambia usihiliki nafsi yako kwa kuonea huruma, kwamba kiasi kafika kwamba wewe ukaharika zini, kwa sababu wao hatakuamini hayo unawaambia. Lakini baada hapo Allah akasema inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. Ana akasema haya tulioweka katika ulimwengu, haya katika dunia, haya hii dunia hivi hivyo katika ardhi hii ni pambo lake kuwa ni mtihani. Maana yake nini? Kwamba hawa wenye kushikilia kalima hii, japokuwa kwamba washafahamu kwamba huu ni uongo, hakuna mantiki, hakuna ukweli wowote, lakini bado wao wanaendelea kutaja kalima hii. Kwa nini wanashikilia? Anasema sababu kubwa ni hivi vya ulimwengu, kwamba wao wanataka ulimwengu, dunia, kwamba wao hawafanyi hivi kwa sababu wanajua haki, no, wanafanya hivi kwa sababu wao wanajua kuna maslahi yao pale wanapata. Na Allah atusame na asamee na ndugu zetu na tuongoze sote. Angalia hawa watu wenye kutangaza kalima hii walivyokuwa na utajiri katika ulimwengu, mali, wana matajiri wa hali ya juu. Kila mmoja afanye research. Siku moja mimi niliona takwimu ya wenye kutangaza kalima hii katika Tanzania, subhanallah, hawa watu mamilionea, mabilionea, wanamiliki kila aina ya mali, wengine mpaka wana mahelikopta, wengine wana station zao binafsi. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa ta'ala anasema sababu ya wao pekee kubaki kule, hata baada ya kufahamu kwamba hili jambo kwamba si haki, anasema nini kinachofanya kwa sababu wao wamefuata zayan haya matamanio ya kidunia, hii dunia hii, kwa sababu wao wamefuata hizi lahu ya kidunia, kupenda hii haya mapambo ya kidunia, magari, majumba, maisha mazuri, nguo nzuri na nini, basi wao ndio maana wao wanaendelea na kalima hii, japokuwa kufahamu. Wengi wao wanafahamu haki. Wallahi, siku moja nilikuwa nasoma ile story ya Mwaipopo, anaelezea vipi walipokuwa wanakwenda kufanya kule dawa, kwenda kupeleka nini neno la Mungu kule, na mitihani waliokutana nayo, wakaanza kujadiliana kuitafuta haki na mpaka kuipata haki. Basi subhanallah, utafahamu kwamba kila mmoja haki anaijua iko wazi, kwamba wanaifahamu haki na wanaijua kama hii ni haki, lakini kinachofanya kule nini? Nasema ndio yale yale, nasema unawaza hapo, kiacha tonge mambo yanakwenda vizuri, hali inakwenda nzuri, maisha mazuri, hapa ukiondoka tena tonge tena itakuwaje? Maisha yatakwenda vipi? Kwa Allah anasema sababu pekee Ya wakubaki kule wakaendelea kuitangaza ikalima kwamba Allah na mwana, ni kwa sababu wao hii dunia ya maisha ya kidunia hii kukamata ya dunia, basi wafahamu makusudio haya ni liyabluwakum ayyukum ahsana. Sisi tunafanya mtihani tu, ni nani mwenye kutenda matendo mazuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, tupo katika swala hili, kila mmoja anajua na kila mmoja anafahamu kweli. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na ndugu zetu ambao nao wako katika kalima hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala inamuudhi. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wale ambao wanakuwa wanafanya dawa waitikie wito huu, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufule pamoja na cha Mungu. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.